Jambo sana.
Tunapatikana kwako hapa, labda batu wangependa kwanza bakujue kumajina.
Asante sana kulomba me jina yangu, jina yangu Mobalizanga Vital.
Mubalizanga Vital, wewe ni mume wa nani?
Niko mume ya PMF Furaha Safari.
Ndiyo. Tumetoka kuzungumza na mke wako kwa marefu na mapana kuhusu kizalendo na anatoa historia yote. Labda unaweza kutuambia historia yako na mke wako kuanzia mwanzo ti leo mkakuya amua akuwe mzalendo.
Historia iko mrefu sana. Tulianzaga naye miko soda, nilikuwa kutoka kwetu Kisangani, Kinshasa, tukakuwa soda hapa Uvira, ndeni tulipatana naye bibi na bwana. Vita yote hapa Baraka yote Wakutumba iko nani General Dunia iko Ubwari, tuko naye hapa, niko askari hapa Bamboko ba mulima nini Kibokoboko, tulikuwa naye iko nabeba mbambola kukichwa samwa vita itakuwa tuko naye hivi, tunaingia tu defisile masasi napiga pe, tunafukuza adui, tunarudia tena nouveau, tunaenda na vita ya mwisho ya Mbuzamabe na Bakunda tunagombana pre pale, nde miligeuza minakuya huku Baraka. Kufika Baraka juu ya mateso yote tuliona na badui yetu, tunajua badui yetu ya bana deranja ya Kongo yote tu, hakuna tulianza nao leo depuis Mobutu anaona bia pana bwana yangu naona na mimi pia niko mwanamke tusimame. Nilikuwa naona comprendre ba mingi banawaza sa mwanamke anavala tenue sa moya anafaki mbaraga sa moya anashindikana batu yote banakuwa pamoja, hakuna tubu buko tu pamoja na babwana yenyewe. Hata bibi yako anapenda iende patie njia, hakuna utajua maisha ya jana itakuwa nini. Samwa jua banamuke juu leo tuishi ba africain so nenda ba Ameriki utaona ba PMF, unaenda Chine ni ba PMF na ligne de front. Shepe tunaona ba film mwanamke anatoka anaacha bwana yake na jamaa naenda operation pia atarudia mtekala. Juu leo hapa iko revolution so kwa tunalalisa macho nchi taenda shepe kwa tutaweza ifo tukwe pamoja na banamuke na batoto juu hapa hivi sheba Kongole tunasufri sana. So tunasema tu banaume babakie juu mwanamke peke una ronda na armée sama tavala pe mwa robe anavala pe mwa jupe pe pantalon anaingia fasi mwa hivi anaona position ya adui atakao signale badui ba iko hivi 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 hivi. Niliféliciter sana na kitu alifanya juu ya nchi, anaonesha iko patriote juu ya nchi yake, anatoka volontaire peke ya volonté. Nisema courage ndio idea kuna kamata ufanye hivi, Mungu atasaidia, tutakuwa tu pamoja.
Ndiyo, labda baada ya hiyo maamuzi yenye ulikamataka, batu wengine balipokeaka namna gani? Anaruhusu bibi yake akuwe mzalendo, peut-être kulikuwa ma incompréhension kwa baadhi ya batu.
Unaona dunia batu mingi batasema ba confusion mingi. Akweli nilipataka ba matatizo kidogo, aye mwanamke unaitika na bia hapana. Ni kazi sa kazi yote. Ndio Mungu anatuma ndani yake. Utaona mubaya na mimi nakuona bwana bibi yangu ndani décider il faut aende. Juu hakuna mwae katale bibi yangu na mawazo napatia pia akapata volonté ya modèle hivi. So naangalia ya Baraka abiko mingi. Mebu yeye anatia volonté juu nchi yake, anaonyesha iko na besoin nchi. Na féliciter bazalendo yote, Mungu asutenir hapo juu kitu yote ni Mungu. Na bibi yangu pia Mungu achunge yeye afanye kazi ya kawaida mzuri sana juu ya nchi yetu, sababu kesho tuitagombolewa.
Ndiyo, labda wakati wote huu ambao umezunguka na bibi yako na ikafikia hapa Baraka akaamua kukuwa mzalendo, peut-être ushagawahi kupata msaada bashaga, ushaga kuona msaada gani ambayo banaleta labda vile kumencourager ku décision alifanyaka kukuwa mzalendo?
Msaada minaona msaada banapatie bateni bantume babere bagojo bunga maragi, yote ni msaada ngufu sana.
Ndio, kuko baadhi ya bapapa benye ebo wanasema no, kazi ya kizalendo ni ya banaume tu.
Usini ya banaume benye basha hawana tena ni babandi niseme sasa hiyo inakuwa hivyo, abawezi ruhusu babibi yabo bajiunge na kizalendo.
Babandi.
Labda wewe unaweza bambia, unaweza batoa mconfusion koma,
Confusion mitapatia benzangu sie banaume, confusion ikwe banaume batangia buzalendo, banasema bona biko babandi. Société yote batu banakuwaka wawiliwili, hata na armée normal national iko babandi, iko na batu ya mzuri. Hakuna société nde nakuwaka me napatia bo batoshe confusion na miti ifo tusie bote tukue debout juu ya nchi, mtu yote asimame juu ya nchi. Sio tunasema tu oh, hapana, ni babandi, ni babandi. Sio nafuata logique. Leo soki vita na simama iko grâce ya banani? Grâce ya bazalendo. Ta bazalendo balisimama, vita na simama, tunaanza kuenda ba négociation malgré que négociation ko naenda vita kone kunaisha juu ya volonté ba volontaire balisimama, basema hapa tusimame juu ya nchi, vita ilisimama. Tutoshe ba confusion ya kusema ni kazi ya babandi. Sio kwa kazi ya babandi amba kuna vita na simama. Mekibandi yabo kunasema mebasimamisha vita, banapatia poa ya nchi yetu na adui anaingia boga. Menapeta batoke ba confusion ya kusema ni kazi ya babandi, ni kazi ya batu banatolewa mahali kuna biko napata franga ba msaada kidogo kidogo, biko na supporter sa salaire, bana supporter bakufe juu ya nchi yapo. Ndio nasema she banaume she banamuke tutoshe ba confusion ile. Miende bwana yake miende binti ngona ndege tusialipenda naambia mimi hakuna problème, ndio na volonté naingia kufanya kazi. Sa vita pesa itaisha, tutapata compromis nyingine, tutakuwa tu pamoja.
Sasa hivi mna familia tayari ya watoto 13, wewe pamoja na mke wako, na kama inavyojulikana, jukumu la familia ni lazima liwe na baba na mama, na mama ndio hivyo tayari ameshakuwa mzalendo, ameshajiunga na jeshi la kizalendo. Labda wewe kama vile mwanaume wa familia unawezaje kukidhi mahitaji ya watoto hapa nyumbani?
yani kufanya makazi za kunyumba, labda wakati iko ku kazi ingine kule ya kizalendo peut-être ya
Responsabilité ya famille.
Respect famille, tuko na batoto déjà bakubwa, tuko na mie peke miko na yeye pe hivi kazi yote nakuwaka na tamu ya konje na kwenda angalia batoto. Kitu mwana nasema nitasema hivi, haiko sie bazazi ndiye tutachunga batoto, Mungu ndiye achunga batoto. Na moment tuko nayo, tuko na moment critique ya nchi yetu. Tuseme tukale hivi, adui anakuya, anaua me baba, anaua mama, batoto watabakia na nani? Si batabakia tu, bataishi. Sie tuko batu na Mungu atayua njo haiko grave. Sai si nyumbani iko mzalendo. Unakutana wapi? Kwa unakutana nyumbani. Kwa nyumbani na batoto. Saa kazi anaenda kazi, saa napata tukula alomba konje na angalia batoto, ni vile vile tu juu ya kugombola nchi yetu.
Na labda ujumbe wako wa amani labda kwa wazalendo, kuko ba traître na kuko vrai ba patriote. Wewe sa vile bwana ya mzalendo, uko na ujumbe gani kubazalendo wengine bote mu est ya Congo benye bako na pambana na bale bengine benye bako na taka kujiunga na maadui?
Mapambano yao mitasema bale banakuwa ba traître biko na dunga na adui akwa banayua valeur ya nchi yabo. Ifo bayue na valeur ya nchi yabo nde batakuwa babaache ile ni kibumbafu juu nchi yetu ya Kongo akuna tunakosa kitu. Traître biko na danganya bosa batoto kidogo, batoke baache basimame juu ya nchi, bafate benzabo biko décisif na kazi ya volonté ya kugombola nchi, nabo batoke kule juu hakuna ingine maana. Mi hapa natumika na batu bale batu na RCD haiko batu atadanganya we na kidogo ya franga meye kesho atakuchinja we, nasema baache juu pale pale biko ndani ya kinywa ya mamba, atatilize kesho ye peke ndiye Waeme batoke bayue valeur ya nchi yetu. Tuko na nchi moya mzuri sana, ile ndio banapenda baarabisha juu bali ndio banaua batoto ya nchi bayue bali sio bakwa ba traître, bataua ba mama yabo, bataua batate yabo, bataua batoto yabo. Nde mwishi mnasema batoke, nina féliciter ba mingi bale banakuwa ngambo ya kudéfendre nchi. Mungu abariki yabo sana, apatie abo nguvu, apatie mpe maele ngini ya mingi ya kusaidia nchi igombolewe.
Labda ujumbe yako kwa bibi yako ambaye ni mzalendo, unamtakia nini na yeye na hiyo kazi yenye yuko naye?
Natakia Mungu abariki yeye, apatie nguvu, afanye kazi pia kuna sababu Mungu, juu Mungu ndiye yote. Mungu ndiye alisema aende pale na Mungu atasaidia. Yesu anakamata Mungu mkono yake, anafanya kazi yeye na yeye hakuna danganiki akwepe traître sababu wenzake bengine biko wa traître. Na yeye ndalitolewa asimame na roho moya, anasema nasimama juu nchi yetu igombolewe.
Mheshimiwa, nakushukuru. Lakini kwa mwisho ningetaka kujua upande wako mama, uko na miaka ngapi hivi tangu uingie maisha ya kijeshi?
Maisha ya kijeshi
Yaani kuanzia uolewe tu, miaka ambayo uko nayo kwa sasa tangu uingie maisha ya kijeshi, kisha utatupatia pia siku zenye uko nazo deja mkizalendo
sawa. O miaka yenye niko nayo tangia niolewe na askari inaanza kuwa
Askari 2003.
kuanzia 2003.
23.
Na hivi uko na miaka ngapi mkizalendo, labda siku ngapi tangu ujiunge na kizalendo?
Siyakuwa na miaka iliingia Pierrot de Goma ilikamatiwa na Bukavu.
Ndio ulijiunga na kizalendo, yaani mwezi wa kwanza, mwezi wa pili.
Njo nilijiunga na Kizalendo. Ndiyo,
Okay, tunawashukuru kwa muda wenu na Mungu azidi kuwabariki.
asante.